Amerika kulikuwa na a couples meeting. Si kuna ile tu couples, pastor anaona hizi boma venye zinaendelea, wacha niaite sababu kuna venye kunaweza enda, si ndio? Sasa pastor akahubiri, akatuongelesha, tena akatuambia kama kuna mwanaume ako hapa na anajua amekaliwa na bibi yake, akuja hapa mbele. Sisi hata mimi nilikuwa mmoja wao, tukaenda mbele. Tukiwa hapo mbele, kuna jamaa mmoja anaitwa Mutua alibaki akiwa ameketi chini. Pastor akasema nataka tuongee na Mutua atuambie ni siri gani yeye akaliwi na bibi yake. So akaita Mutua tukampea mic. Mutua akasema bibi yangu ndo ameniambia nisiende mbele. Kwa hivyo nataka kuwauliza kati ya wale walienda mbele na Mutua, nani amekaliwa zaidi? Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Nataka kuita praise and worship, tuimbe worship song mbili, then tukaribishe pastor, atakaribisha wale viongozi wa kanisa na pastors wako hapa, then aita watu wa Rhema tupeane tribute na tuendelee. Praise.
Na ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unayeponya, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mfariji mwema, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe,
Kwa jina la Yesu Kristo tunashukuru. Amen. Thank you so much. Tunaweza tukaketi. Najua jua ni kali. Tunaenda vizuri, programu inaenda vizuri. Naelewa kwamba kuna watu ambao wanarudi makwao, wale ambao wametoka mbalimbali. Kwa hivyo ndio tulisema tutakuwa na very short program ndio tuweze kumaliza mapema. Kabla sijaendelea, ningeomba wachungaji wote ambao wako mahali hapa waweze kuja tupigwe picha, kama si jambo lingine lolote lile. Wachungaji tafadhali, ambao tunakuwa tukisaidiana, pia wale ambao wametoka Mombasa, wachungaji kujeni, lay leaders, pastors, yes. Hiyo ni ya maana sana sana sana. Na ningependa kumpa mmoja tu yule ambaye labda hajanena, Kwa niaba ya wale wengine itakuwa mzuri sana. Sijui ni nani hajanena kati yetu aweze kutusalimia. Pastor Kinyamasio, please, kuja kwa niaba.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Yesu. Majina ni hayo, Pastor Kinyamasio Gideon, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yangu ni kusema tu pole. Mrembo huyu nilikuwa namjua tangu mwanzo na yale yote amesema ni ya kweli. Hatuwezi ongezea, hatuwezi punguza, maana Mungu anajua kila kitu. Otherwise Mungu pia ampumzishe, maana alikuwa ameokoka, tukiwa na tumaini la kwamba tutakutana na yeye siku ya kiyama, siku ya kuja kwa Yesu Kristo. Neno linasema aliye na tumaini ya kuona hiyo siku hujitakasa. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, tujitakase, tukae watu mbele za Bwana na Mungu atatubariki. Otherwise God bless you. Thank you for coming.
Thank you. God bless you. Thank you so much. Tunaweza toka keti. Thank you so much.
Family makwatie ũvoo ũsu.
Mama through Enrico called me.
Mama kwĩsĩla vala ve Enrico amũkũnĩa.
And I came.
Na mapunguza.
But you minimize.
We mapunguza.
So I didn't come with her today.
Ndinoka nake suo.
But then yesterday we were here with her.
Ĩndĩ yo tunaiva nake.
And those other days, especially last week.
Na matuku na last week.
And therefore, she was not feeling that very good.
Na kwou ndakwiwa nesa.
And she thought, please allow me I rest.
Na ambia mbeke nithumwe.
I don't feel very good.
Niwa nde sawa.
Just peana tu salamu zangu.
Kitonengane ngethi syakwa.
Nimosa salamu zake tati wakwa.
Nimosa na kwanza syakwa nimosa cia syakwa.
Ndisi kila mundu akusisia makaa atungite ngaliko ya kwake. Tiwo lakini umekishua ndunakusia maingi muno maingi ithemea kwakwa.
Sawa.
Are we together?
Twi pamwe.
So my name's Reverend Ben Mulavu.
Eto Reverend Ben Mulavu.
I minister with the Rhema Fellowship Weekly.
Athũkũma na Rhema Fellowship vaa Wikililye.
But I'm not called to Rhema.
Ĩndĩ nyie ndiĩtĩtwe kwondũ wa Rhema.
I'm called to the body of Christ.
Nĩtĩtwe kwondũ wa mwĩĩ wa Yesu Kristo.
And that is why, in case of anything, leave alone, if Milcah was not even our member for that matter,
Na nĩw'o kĩtumi vena kĩndũ kĩ vandũ. Ethwa Milika, kethwa Milika ona ndanaĩ memba witũ.
and they approached me, I would stood have come.
Na makuka vala nĩ nĩthwa nĩnokie.
Because I am called for the body of Christ.
Nũndũ nĩtĩtwe kwondũ wa mwĩĩ wa Yesu Kristo.
I am not called to any religion.
Ndyaĩtwa kwondũ wa ndĩni.
If we enclose ourselves in our religions, we miss the mark.
Ĩla twevingie katika ndĩni sitũ, nĩtũũasya kĩla twetiwe.
And for that cause, I said I will come in full swing so that we can serve God.
Na kwondũ wa ũu, nĩnasya nĩngũka kwa nĩyumĩtye vyũ kenda tũthũkũme Ngai.
This is an opportunity to speak to these people.
Ĩĩ nĩ ĩvuso ya kũneena na andũ aa.
I will read a scripture, one or two verses,
Nĩsoma mũsoo ũmwe kana ilĩ.
and then in the book of Isaiah,
Ĩvukunĩ ya Isaya,
the book of Isaiah, chapter number 6.
ĩvukunĩ ya Isaya, Kĩlungu kya 6,
We'll read verse 1, 2, 3, down one there.
asoma syatĩanĩie mpaka wa katatũ
And then I'll just elaborate in a short while.
na kuelezea kwa ukuvi.
In the year that King Uzziah died, I also saw the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, and his train filled the temple. Mwaka ula musumbe Usia wakwie.
Ninakwata. I will try.
Thank you. Thank you. Yes. I will read verse by verse. Now read verse 1.
Mwaka ula mũsumbĩ Usia wakwie, nyie nĩnoonie Mwĩai ekalĩte kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ kĩtũlu na kyũkĩlĩtw'e, na ngũa yake ya mũnyelele yausũĩte ĩkalũ.
Verse 2. Above it stood the seraphims. Each one had 6 wings. With the twine he covered his face, and with the twine he covered his feet, and with the twine he did fly.
Aselavi mekalaa vala ũĩ ĩũlũ, kĩla ũmwe aĩ na nzwau thanthatũ, avw'ĩka ũthyũ wake na ilĩ iũlũka na ilĩ.
Yes, verse 3. One cried unto another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory.
Na kĩla ũmwe aneenanasya na ũla ũngĩ akyasya, "Mũtheu, mũtheu, mũtheu nĩ Yeova wa nguthu.
Yonthe nĩyusũĩtwe nĩ ũtheu mũtisu wake.
Father, in Jesus' name, this is your word.
Asa ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Ĩĩ nĩ ndeto yaku, ti ndeto yitũ.
It is not our word. I pray, minister to us through your word, not our words.
Nĩngũvoya tũthũkũme kwĩsĩla ndetoni yaku, ti ndeto yitũ.
Father God, somebody, open somebody's eyes to see
Asa Mwĩai, alyũla mũndũ, vingũa metho ma mũndũ vandũ mone kana wĩ vaa na tũyĩĩsĩ.
that you are here and we knew not. Lord, as you comfort the family, speak to us in Jesus' name.
Mwĩai wĩkiakisya mũsyĩ, neena naitũ ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Amen.
Amen.
This is Prophet Isaiah,
Ũũ nĩ mwathani Isaia,
a prophet and a man of God.
mwathani na mũthũkũmi wa Ngai,
And he served God fully
na athũkũma Ngai ayumĩtye
in his office of prophecy,
katika ofisi wake wa wathani, ofisi wa wathani, na nĩ wathanaa na andĩka maũndũ maingĩ ĩvukunĩ ya Isaia.
prophetic office. And he could prophesy. And he wrote so many things. In the book of Isaiah, theologians tell us,
Asomi ma twĩna mavuku ana ma ũvoo,
but the fifth one they say it is Isaiah.
ĩndĩ ya katano masya nĩ Isaia,
Because Isaiah is speaking so much about our Lord Jesus Christ.
nũndũ Isaia nũkũneena mũno ĩũlũ wa Yesu Kristo.
Are we together? But now this time, he was human as we are, serving God as we do.
Twĩ vamwe na yu ĩvinda ĩ aĩ mũndũ ũla twĩ ethũkũma Ngai ũla tũthũkũma,
But he needed to a second touch.
ĩndĩ nĩwendaa ũkito wa kelĩ,
He needed a transformation.
nĩwendaa kũalyũlwa.
And one time in his ministry,
Na ĩvinda ĩmwe ũthũkũminĩ wake
a time came, and the Bible says, the year that King Uzziah died,
ĩvinda yavika, na maandĩko masya mwaka ũla mũsumbĩ Usia wakwie
I also saw the Lord.
nĩw'o nakwa noonie Mwĩai.
I was telling the Lord, as we put to rest the body of our sister,
Ee Mwĩai, twĩthũmũsya mwĩtu inya witũ Milka,
that God may speak to somebody.
kana Mwĩai akanene na mũndũ.
Are we together?
Twĩ vamwe.
I prayed to God that God may speak to somebody and say, the day when we were putting to rest the body of our sister, the Lord also met me.
Nĩvoya Ngai, Ngai akanene na mũndũ na kwasya mũthenya ĩla twathũmũasya mwĩĩ wa mwĩtu witũ, Mwĩai nĩwakomanie nakwa.
I also saw the Lord.
Nyie nĩnoonie Ngai.
I believe God sometimes does some things
Nĩkĩa Ngai singĩ nĩwĩkaa syĩndũ.
so that he can create a time of when we were burying our sister.
Ĩla ĩvinda twathikaa mwĩtu
It is when everything came back to normal.
nĩw'o kĩla kĩndũ kyasyokie mũtisu,
It is when we reconciled.
nĩw'o twatũngĩanĩkie,
It is when we did ABCD.
nĩw'o twekie ĩmwe ilĩ,
It is when our family went higher.
nĩw'o family itũ yeendie mbee, nĩw'o Ngai watwathimie,
It is when God blessed us. It is when so and so got born again.
nĩw'o nganya na nganya watangiwe.
It is possible.
Nĩvatonyeka.
Are we together?
Twĩ vamwe.
That's my prayer this day today.
Ĩsu nĩyo mboya yakwa suo.
I don't know the situation that you are going through.
Ndiĩsĩ kĩla we wĩsĩlĩte,
I don't know the condition that you are complaining about.
ndiĩsĩ we ũlalamĩka nũndũ wa kyaũ, ndiĩsĩ nĩ mũsyĩ, ndiĩsĩ nĩ syana, ndiĩsĩ nĩ mwĩtu wa mwenyue, ndiĩsĩ nĩ mwana wa mwenyue, ndiĩsĩ nĩ kanisa, ndiĩsĩ nĩ pastor wakue.
Is it your family? Is it your child? Is it your sister? Is it your brother? Is it your church? Is it your pastor? How many of us understand kwamba tuko kwa vita?
Mingi mũno
Kila mtu hapa ako kwa vita.
kĩla mũndũ va e kaũnĩ ni kubwa. Aja.
Au maba nyenda nundu wa thina ucio munene pia.
Alikuwa anatoka hapa akakunywa dawa kwa sababu ya shida ni kubwa, lakini shukuru Mungu, hakuna kunywa dawa kwa sababu Yesu ako hapa.
Lakini tungia Ngai mubea. Vai kunywa ndawa nundu Yesu eba. Vai kumutwaa kotini nundu Yesu no kunena naku.
Hakuna kupeleka huyo ndugu yako kotini kwa sababu Yesu ataongea na wewe.
Vai kumutwaa kwa chifu nundu Yesu eba.
Hakuna kwenda kwa chifu kwa sababu Yesu ako hapa, katika jina la Yesu ataenda kutengeneza.
Sietwa ne Ngai. Na no kuikuseuvia. Are we together?
Tuwe pamwe.
Vai kindu kitu kuna ithi anamandu ta kiku.
Hakuna kitu inatupiga sisi wana wa watu kama kifo.
Kikundi kitu kuna.
Kifo huwa inatupiga
Sometimes when we don't grow old,
malangi tu ale kukua hewa tamwitu yenye wito
we get sick, like our sister. And we go through situations until we are no more.
na tukisila mandu ukithia tuivo ingi
We are going through challenges.
tukisila maundu momu
I'm trying to imagine some of us here,
endo kusuana yulu wa mama itu ba
the life you have been going through.
maisha yala withi tukisila
Do you know, nimeangalia ndugu yetu mchungaji Monove, and there's something I didn't know about him.
asisi ya Pastor Monove, Na kindu tana isi chake.
Then Pastor James told me, God has graced this old man
Na Pastor James amwia Ngai nunengete mutumia mumo mwingi
because he is now 80 plus.
nikwithwa ena miaka 80 plus.
True? Yeah.
Na iwe ndi kila umwe na miaka esu ukitia kana
Utakuta kwamba akianza kutuelezea yale maisha alianza kule chini
anze kutwelesya maisha ila wanzie kuma kuyanzi ila weana
alipokuwa anakuwa. I'm also seeing other old men here.
anokuona ome ange ako
Unaweza kutuelezea vile uling'ang'ana, vile ulisumbuka, vile ulisoma na shida, vile ulikuwa unaenda kwa miguu shule, vile mlikuwa mnasikianga chapu kwa wengine, vile mlikuwa many challenges.
utonya utwelesya ula wang'ang'anie, ula wathinie, ula wasomie na thina, ula wenda na mawiani sukulu, ula mwewa chapati kwene maundu angi maingi muno.
Na ukasema siku moja najua Mungu ananibariki.
Na wasia muthenya umwe nisi Ngai akambathima na yu Ngai nukwathimie na watuika mundu munene na wamina sukulu.
Na sasa Mungu akakubariki na ukakuwa mtu mkubwa, ukamaliza shule. Murongo sindu isu wa tamania
Zile vitu ulikuwa unatamania ni chapati, ni mayai, ni chai ya sukari.
ni siabati, ni madhae, ni chai cha sukari. You know akwatie pesa.
Sasa umepata pesa,
Aenela wambia kwenda kwenjui.
na wakati sasa umeanza kuenjoy,
Ukwambia uithi kwa daktari yakwa no sukari no angali.
unaenda kwa daktari anakuambia, mwana, achana na sukari.
Ekana na sukari. Ah, ya
Na ndio umeanza kuenjoy maisha.
ekana na madhai.
Ekana na nyama choma.
Ai. Ekana na nyama choma. Ai, daktari na kwa nini na mbie?
Daktari, na mimi sasa ndo ninaanza maisha.
Nini na sindu na niende na sio.
Hizi vitu nilikuwa bila.
Ai, na ndi kambi na mbio kwata.
Na sasa ndo nimepata pesa nimeanza.
Ai, wembia na kanazio.
Unaniambia niachane na chai ya sukari.
Are we together? But all in all, not Paul. Peter calls it a tent.
Petero aita hekalu ehema.
Hii tu ni hema.
Ase ni hema.
Na hii hema wakati wake ukimaliza,
Na ase hema yewe wayo wagala ikaokunzwa na tuiye nzi.
tunaikunja na tunaiweka chini. Kama vile sisi tumekaa kwa hizi hema.
Otondo twikalite hemani twamina mathiko tutula mahema ano na twimaiya nzi
Tukishamaliza mazishi, tunakunja hizi hema na tunaziweka chini. Na tunazirudisha store.
na twimatunga store.
It is the same way.
No ou indi kwa syonthe maunduni asu monthe twisila, mawau asu monthe twisila,
But all in all, in all those situations we go through, those sicknesses and diseases, deaths and every other kind of situation, they happen for good.
pena kila maundu ma kila muthemba mekika kwa kweta useo.
God causes those things
Mwiyai eta atuma syindu sikikika
that he may open our eyes and that we may draw closer to him.
kenda avingwe metho maitu kenda tumuthenge na nikie suo ve mundu vandu kwigwa nae, ve mundu kwigwa nae vandu,
And I believe today somebody is hailing somewhere. Somebody is feeling not very good. Somebody is afraid of death.
ve mundu kukia kikwu
I say that that situation is not unto death.
na asia kana kiu kikuthinya kikutwa kikwuni.
Are we together? The Lord is going to speak to you.
Mwiyai nukuyunena naku, Mwiyai nukuyuvosya, Mwiyai nukuyutungia maundu kula mailie
The Lord is going to heal you. The Lord is going to restore things back to normal. As you age, you will age gracefully.
waendee kukua uthi ukua na mumo.
Nini boyangai?
Mimi huwa naomba Mungu
Hivi ndayabika.
wakati ukifika nising'ang'ane.
Thank you.
Asante onakwa ni moyo
Lelida ameniunga mkono. Tiwa, yani tuko mwana Mungu.
Tukipumzika tupumzike kisalama, hata kama tutakuwa wazee aje, tuwe tuminite wia wito.
It doesn't matter how old, lakini tukue tumemaliza kazi yetu. Kwa sababu mtu akimaliza kazi yake si anaenda.
Si mtu akimaliza amina wia wake tikuthi
Nani alisema kwamba lazima tukae miaka 100?
ula waisero tegele miaka ya nanu wamina wia waku wikunza yema pe munana wake wiva amwia,
Ukimaliza kazi yako unaenda unakunja hema. There's a friend of mine who is here. Ananiambianga, Pastor ngotoke.
Pastor, acha nikwambie kitu.
Ngo ino yako ukaamua kuonga maziwa.
Huyu moyo wangu ukiamua kusimama leo
Angibaluka Yanga ino mabaya.
na nianguke hapa, nitaambia Mungu ni asante.
Mbona niki?
Kwa nini?
Ndiye.
Anamwambia
Twazina na miaka 70.
kama niko na miaka 70
Na ngoo hizo kuna
na huo moyo wangu unapiga mara 72 kwa dakika,
72 times per minute. Multiply nesa
i multiply na lisali moja, no multiply na siku moja, no multiply na mwaka, na multiply na miaka 70.
na we multiply na tuku na we multiply na mwaka na we multiply na miaka 70. Ngoo hizi yani support for how long?
Huyo moyo umenisaidia miaka ngapi?
How many times?
Ni mara ngapi?
Kuambia nyea mala makili na kutolanya ngoo ya pale mubia mwana wani support miaka yesu.
Kwa hivyo anamwambia mimi hizo mara mamilioni, moyo wangu ni asante, umenisaidia hiyo miaka yote.
Yekani kwa mwana Mungu.
Kana niwikalite miaka mingi.
Mingi sana. Na anahisi kwamba siku itakapofika nikipumzika sina shaka.
Kana ukua kana muthenya wabika athukuma na thina.
Are we together?
Twi vamwe.
Because my eyes have seen the Lord.
Nikwithwa metho make nimonete Mwĩai.
I have seen.
Tengenezeni.
Why is that? What's happening, my brother? Kuna feedback nyingi sana. Sijui ni hema ni gani. Sawa. Please make sure there is no disturbance. This is very important.
Kini cha bata muno.
Zungushe tu hata kama itaangalia na huko.
Onethwe sisya ngalikwea ithwe tondu yutunga kano ni muvea.
Iwe sasa it is not good. Thank you. Thank you. So are we together?
Twi vamwe.
So are you able to see God
We ni wene niwithi nukwona Ngai katika undu ucio wina guo.
in that situation you are in? Are you able to see God?
We nukwona Ngai
Ubaya wetu wakati tumeingia shida na masononeko.
thina witu ila twalika thinani cha mundu.
Got healed.
Musyi witu ni wavoiswe.
Our sister got healed.
Mwitu wa mwitu ni wavoiswe.
Our brother, we came together.
Mwana wa mwitu twasyokeanie.
We come on. And you'll be able to relate things.
Nukethwa utonya kwatianisya maundu na Mwĩai akataiwa.
And the Lord will be glorified. Tunga meithio.
Tusimameni sisi wote.
Hallelujah.
Atanga ivinda ya
Wakati wa ukame.
Wewe ni Mungu hubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu, wewe Mungu.
Wewe ni Mungu. Haubadiliki.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu. Haubadiliki.
wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu.
hubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu.
Tangu zamani,
Haubadiliki. Baba tangu zamani. Baba
tangu zamani,
tangu zamani.
tangu zamani,
Haubadiliki.
tangu zamani,
Tangu zamani.
tangu zamani, tangu zamani,
Haubadiliki. Tangu zamani.
tangu zamani, tangu zamani,
Haubadiliki. Tangu zamani.
tangu zamani, haubadiliki.
Haubadiliki. Baba,
asa
tunasema kwamba wewe haubadiliki
twasyawe kana ndwaliuka
na hautabadilika kamwe.
na ndukaliuka bunongi.
Wakati wa dhiki, wakati wa mazuri, wakati wa mabaya, wewe ni Mungu, haubadiliki.
Ivinda ya mathina, ivinda ya mauseo, ivinda ya mauthuku, we wi Ngai ndwaliuka.
Wewe ndi Baba yetu unayetuponya, unayetutia nguvu, unayetubadilisha.
We ni wasa witu, niwe tuvwasya ula twikia vinya, ula twaliula.
Badilisha maisha yetu Bwana.
Aliula mathayu maitu Mwĩai.
Siku ya leo napumzisha mwili wa dada yetu.
Muthenya wa umunthi twithumusya mwitu wa mwaitu we Yesu
Ewe Yesu, guza mioyo yetu, tukaanze maisha mapya.
kita ngoo situ tukaanzia maisha meu.
Ewe Yesu, guza maisha yetu, tukasamehe.
We Yesu kita maisha maitu tukekeane.
Ewe Yesu, guza maisha yetu, tukaanze tena.
We Yesu kita maisha maitu tukaanzia ingi.
Nataka kuomba na mtu anasema, mchungaji, huo ujumbe ni wangu.
Nenda kuvoya na mundu ukwasya pastor uvoo usu ni wakwa, nenda kuanzia weu, nenda kuanzia weu.
I want to begin afresh. I want to begin afresh. It's true I've carried people long.
Niguo ninguite andu kilungu kyasa, nenda kulecha andu mai, nenda andu kulecha andu mekale na nye ngwikala.
I want to let people go. I want to let people live. And I live. Inua mkono wako nikuombea tu mahali ulipo.
Ukilia kwoko kwaku vala wi wenda Ngai anzie weu naku akwikie vinya.
You want God just to begin afresh with you, just to strengthen you. Inua mkono wako.
Ukilia kwoko
Now, Pastor, I need God in my life.
pastor, ningwenda Ngai thayuni wakwa, nena ndeto thayuni wakwa.
Speak a word over my life. Inua mkono wako.
Ukilia kwoko kwaku.
Thank you kwa hiyo mkono, asante.
Ni muvea nundu wa moko asu.
And may the Lord grace you.
Neka Ngai akakwikie mumo.
God knows you better. I don't know you.
Ngai nukwisi nesa vyu,
He knows you at the point of your need.
niwisi ona vandu vaku va vata.
I don't need to call you here.
Nye ndikwenda ukwita vaa, indi Ngai nukwisi.
God knows you. And may the Lord reach you.
Neka Ngai akakuvikie.
Thank you for that end, my brother.
Ni muvea nundu wa kwoko kuu.
God bless you.
Ngai akwathime.
Inua mkono vizuri because You are lifting that hand before God.
Ukilia kwoko nesa Ukilitye kwoko kumbe wa Ngai.
Yeah, I can see several hands. God bless you, my sister.
Ningwona moko mokilitye ni muvea.
Asante, mama.
Ni muvea mwaitu.
I know there are some of us who you are able to see those hands.
Ndwani ya Yesu. We ni utonya kuona moko asu.
You know the situation they are in.
We ni wisikila mesilite.
Everlasting Father, I send a word from this place unto that person in his situation, in our situation, in our pain, whatever condition it is.
Ngai wa tene na tene. Natuma ndeto kuma vanduni va mpaka munduni usu. Unduni wake, katika maundu make, katika uo wake wa Ngai thayo.
Son, because your mama touched us,
Ukwithia inya waku ni watukitie
and he touched God, and he served God,
na akita Ngai na athukuma Ngai.
so your life is in safe hands.
Kwou thayo waku wi mokoni maseo.
Your dream shall prevail.
Ndoto syaku sikakilia.
Nothing will hinder your dream.
Vai kindu kikakusia, vai kindu kikakuungamia.
Nothing will stop you. Your destiny is not, it is not even in this nation.
Uni waku uyi ona nzino, uni waku ni munene ukathi nthi sya ndunia nokeka maundu manene kwondu wa Ngai, kwondu wa utaio na ndaia ya syitwa ya Ngai.
Your destiny is great. You shall go to the nations of the earth, and you shall do great things for God, for the glory and the honor of the name of God. Father, I ask you, touch this boy.
Asa ninakuulia kita mwanake ndio kinene yake endanie nake mutongoesye mwonie
Go by him. Go with him. Lead him. Direct him. Make his ways straight for the glory and the honor of your name.
tovya nzia syake kwondu wa utaio na ndaia sya syitwa yaku.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost.
Syitwa ni Asa ya Mwana ya Veva Mutheu.
So shall it be.
Ou niwe kethiwa
It's done.
no
I was giving up. Please, you may be seated. I said I conclude.
twikale inzi
In the other burial, when we were burying our sister the other side,
kwa mathiko ala angi tunathikana ala wa thanzatu muthelu
I was giving them a testimony
ana manenga ukusi
how God dealt up with my life.
ula Ngai wekanie na thayu wake
I was left by my parents,
atiwe na asyai make
first by my father, when I was less than 10 years.
kyambe ni ithe wake ena miaka minini wa 10
And when I was finishing my high school, my mother left us.
nake mina form 4 inya wake nake amatia
So I was left to my siblings.
atiwa na ane inya ndewe na nde kindu ona ndaminite.
No job, no nothing. Actually, hata sikuwa nimemaliza shule. So, mbaine ya kalilenzi, I was in class form 4.
Mbai wakakaa chini akiwa class 4.
Mbaine ya kalilenzi, isange mpesa siako siako mina school.
Mbai wakakaa chini wakachanga pesa zake za kumaliza shule.
When I remember that,
Na alilikana keu
I give glory to God.
ninenga utayo kula kwi Ngai na itina wa keu ona ndai mutangie
And so after that, I was not even born again. But immediately, God touched my life.
indi vau Ngai akita thayu wake anengane maisha make kula kwi Yesu.
And I gave my life to Jesus. And as I stand before you today, I was telling them I didn't know
Na ngungama mbee wenyu suo ana matavasya ndaisi
God was looking, rather was looking for a man of a servant, his servant through me.
Ngai amanza muthukumi waku muthukuma nzini wake
I didn't know the situation I was going.
ndiye kana maundu ala nesilite
It was a preparation that God was looking for his servant.
meka umumbania ngabikie uthukuma Ngai na akimea yabikie bandu
And I was telling them, it came a time, and I looked, nikiwa kijana, nikiwa nimemaliza, I looked in heaven.
eka mwana kanini asisie tune akaambia Mungu, wewe Mungu thina niki
You are an unjust God. Why? So I didn't know God was looking for his servant in me.
indi ndeisi Ngai amanza muthukumi wake nzini wake
Until later when I discovered what God was doing,
muvaka ela wesio mana kila Ngai weka
I repented in tears.
aumbula kwa kwia naye Ngai mbeke ndiye isi kana ninya wa manza muthukumi nzini wakwa ningutungia muvea
And I told God, forgive me. And I didn't know that you were looking for a servant like me. And I thank you, Father. I thank you for whatever happened.
utungia muvea nundu wa kila kyekikie
I thank you for the life, for my parents, for my sister, and whatever happened.
utungia muvea nundu wa asyai makwa nundu wa etu inya ma maitu na kila kyekikie na suo
And today, I don't regret.
sijuti
Thank you. I don't regret as to why I gave my life to Jesus.
sijuti niki nanengania maisha makwa kula kwi Yesu.
So those things that happen in our life, they don't just happen, but they happen to prepare us towards our destinies.
Maundu ala mekĩkaa thayũnĩ witũ maikĩkaa tu ĩndĩ mekĩkaa kwa kũtũmbany'a tũvikĩe ũnĩ witũ.
So please see God in that situation.
Kwoou ona Ngai ũndũnĩ ũsu na Ngai akoka nzĩanĩ yaku na Ngai akanyula maundu nokasya kwaw'o mwiya yeye bana ndiye isi twi vamwe.
And the God will come your way. And the God will change things And you shall surely say, the Lord was here and I didn't know. Are we together? Tafadhali kana nando.
Wachana na watu na ukikalila Ngai.
And live for God. Mama ambaye ni mama wa Iboma.
Inya wa musyi uno
Mama tu tunabuna yeye na ni mama mcha Mungu.
kwa ni mukei wa Ngai.
And I remember there's a time she came in my office.
Kwevinda woki ovisini kwakwa
Wakati walikuwa na mzozo wa hii shamba.
ila meme manena ni sya vaa musyi ithe nitwisi ithyonthe nitwisi
We all know. We all know. And I told her, Mama, let me tell you, let's pray that at the end of the day, the Lord will do
na namwia mwaitu akakutavya kindu tuvoye kana muthenya withela Ngai akeka Ngai akeka kila kisio kwondu waku
the best for you. And they went through the challenges.
na mesila mundu ala mesilile
But I thank God, finally she called me akaniambia, mchungaji,
ini tungia Ngai muvea niwe mwisho wa mukunia simu amwia
nataka tumshukuru Mungu.
nenda tutungie Ngai muvea nikutha kau niwathelile mbakitenge methwa na muuo na andu makwa kila mundu akwata kwake na nitungia Ngai kwondu wake kwou
Finally vita ziliisha na Mbaa Kitenge akakuwa na amani na kila watu akapata mahala pa. And I thank God for that. So, nilikuwa namwambia all these things are gearing to you.
namwia maundu aa monthe mokite kwondu wa ti kwondũ wake kwondũ wa kila umoseo wake ekana na andu watu si shida.
Not only her, every one of us. Wachana na wanadamu. Usikaona ando Timothy na. Actually, asininye nafasi namba 1.
Sema mimi ndo shida number 1.
Hapo pengine Mungu atachukulia.
Hiyo ingine achilia Mungu.
Are we together? And may the Lord grace you.
Tuwe pamwe. Mungu awatie neema uya mwathime nenda tuvike vau
May the Lord bless you. Naomba tufike pale na itabidi sasa tuteremshe mwili pale moja kwa moja.
tutwae musi mwi kavulini imwe kwa imwe evoya ala mekwite mwi ukai
Ningeomba wale ambao walikuwa wamebeba jeneza, please come. Wale walikuwa wamebeba, somebody who wanted to view the body,
e mundu kwenda kuona mwi
please. Hiyo tu itabidi. Tafadhali akuje ndio tumalize. Ni nani?
oke kenda tumine
Lazima itabidi.
nakuanga tu hapa mbele peke yake.
Okay. Nasikia bado hata pia watu wa nyumbani hawako wameona. Tafadhali kwa ufupi sana, hiyo tungeifanya mwanzo ndio to avoid confusion.
Kwa ufupi swali kwa tuanzie na kiu
Tutapita hivi. Hivi, unaona? Hivi mtu akienda. Hivi ukienda
MC tafadhali itabidi wazungukie hapa hivi wakuje pale.
ya tukesela abano bona twithiukila bano tunapita hapa
Na wakishamaliza tu tufunge na tuende. Yes. Okay. Watu wa nyumbani wenye walikuwa wanataka kuona mwili tafadhali kujeni.
andu ma musyala makwenda kuona mwimoke.
Okay. Kama hawakuwa wameona wameelewa. Okay, tafadhali tuanze na mama.
wapite hivi.
MC organize so that we go quickly.
Aya, nataka tusigongane, tukipita hapa tunapita hapa tukitoka. Ndio tusigongane.
Tupite hivi, Caleb. Hivi. Hivi.
Si already washafunga line, wacha kuje tu.
Sawa.
Tumemaliza hiyo exercise. Eh? Wangekuja wenye wanataka wangekuwa washakuja. Unajua huwezi lazimisha mtu wenye walikuwa wanataka kushangalia.
Sawa, wacha wakuje. Waite wanakuja basi tumalize. Waambie 2 minutes alafu tumalize. Sawa.
When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Though Satan should buffet, though trials should come, let this blessed assurance control that Christ regarded my helpless estate and has shed his own blood for my soul.
Yes, he has.
It is well with my soul. It is well with my soul. My sin, oh, the bliss of this glorious thought. My sin not in part, but the whole. Every bit, all of Sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Though Satan should buffet, though trials should come, let this blessed assurance control that Christ hath regarded my helpless estate, and hath shed his own blood for my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. My sin, oh, the bliss of this glorious thought.
Tumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Basi nataka tumalizie pale kwa sababu jua ni kali, na ningependa kusoma maandiko ili tutimize kulingana na vile maandiko yananena. Adamu na Hawa walipokosa pale shambani mwa Edeni, haya ndiyo maneno Mungu alimwambia Adamu na yanatimia, kwamba akamwambia Adamu, ni katika kitabu cha Mwanzo 3 na mstari wa 18, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yako siku zote za maisha yako. 18, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula. Basi hilo ndilo neno la Mungu, kwamba alituagiza mwisho wa maisha yetu tutarudi mavumbini, mahali ambapo tulitoka. Lakini tumaini lililo kubwa ni anayelala alale Ndani ya Yesu. Amebarikiwa afae ndani ya Yesu. Kwa hivyo dada yetu amefariki ndani ya Yesu na amebarikiwa, na baadaye kulingana na maandiko tutakutana naye katika mbingu zijazo. Basi kulingana na maandiko tutarudisha mavumbi kwa mavumbi ili tuweze kumalizia. Kwa hivyo wale karibu na mchanga tuweze kufanya hayo. Basi tutatupa mara tatu, na mimi ndio nitawaeleza vile tutatupa.
Ngoja.
Ngoja ngoja.
Nani anaharakisha hivyo?
Basi Biblia inasema wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Tutatupa mara moja katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu mara tatu. Kwa jina la Mwana, la Roho na Mwana. Amen. Basi nitamuuliza mchungaji kutoka Mombasa aweze kutuombea, kutoka kule Kakuyuni, atuombee maombi ya mwisho.
Funge macho. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa maajabu, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Mungu usiyeshindwa, tunakushukuru Bwana kwa hali hii, kwa kuwa umesema kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 18 ya kwamba kwa kila jambo tukushukuru. Baba, tunasema ni asante hata kwa kupatia mtu huyu tukaishi naye muda huu tulioishi naye. Kwa binadamu tunaona ni muda mfupi, lakini kwako wewe unajua kwa siri ilikuwa ni tosha safari yake kufika. Bwana, kwa vile umemchukua, tunaamini kwa vile amekubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hataangamia, bali atakuwa na sisi pale pale atakuwa naye mbinguni. Bwana, tunakushukuru kwa yote ambayo yametendeka hapa kuanzia mwanzo safari kutoka Mombasa hadi hapa, tumeona mkono wako. Naacha familia hii katika mikono wako kwenye ulinzi kamili. Natangaza kama mtumishi wako kwamba hakuna atakayekufa kabla ya wakati wake. Hakuna shida itatokea mji huu. Kama kulikuwa na watu hawaelewani kuanzia kama tulivyohubiriwa siku ya leo, kutakuwa na maelewano kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zote ambazo zinaandama mji huu na zikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema kwa ajili ya mwenye haki mmoja Mungu ataenda watu wote. Kwa ajili ya watu hawa wa mji huu, hata wakiwa wanasafiri, nao walio karibu nao watapata amani kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nakushukuru kwa kuwa dada amefariki. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Basi tulio na maua tuweke maua.
Kidogo kidogo.
Mama, hiyo ni ya mama eh?
Alafu na ule kijana apatiwe.
Ule kijana pia apatiwe.
Yule kijana kwa
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya haki.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Sasa Vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ataniokoa na kila neno baya, hata niufikie ufalme wa mbingu. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Nami nitaishi kwake Baba milele, tena nikimwimbia Mungu haleluya.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani